Na nimepata maelezo ya namna mamlaka hiyo inavyofanya kazi. Wamenieleza huduma ambazo wanazitoa kwa wananchi wa Moshi. Wamenieleza upana wa majukumu yao kwa upande wa Moshi, na wamenipeleka kwenye vyanzo vya maji ambavyo vinatumika kwa ajili ya kutoa maji kwa wananchi wa Moshi. Lakini pia nimeletwa kwenye sehemu ambapo wana treat maji taka na maji machafu. Kwangu mimi nimeridhika na huduma inayotolewa na mamlaka ya maji ya Moshi, na kwa kweli naupongeza uongozi wa mamlaka maji Moshi pamoja na wakurugenzi wa bodi ya mamlaka maji ya Moshi kwa kazi nzuri ambayo nimeona wanaifanya. Nimeangalia kwenye vyanzo vile vya maji, wamejitahidi kuvitunza kwa kiwango kikubwa, na ninatamani kama nchi nzima ingefanya kama wanavyofanya watu wa mamlaka ya maji ya Moshi, kwa sababu chanzo kile wamekihifadhi, wamekitunza, wamekipanda miti kiasi kwamba ukiangalia yale maji mpaka unafurahi. Ni maji ambayo unaweza ukayatumia bila hata kuyachuja, kwa sababu yenyewe kwa uso, kwa kuangalia unaona maji yale yamechujika. Lakini pia nimefurahia namna ambavyo kile chanzo wanakitunza. Wameniambia na eneo hili la maji machafu wanavyoyatreat haya maji, kiasi kwamba mwisho wa siku kumbe haya maji haishii kuwa maji machafu, bali yanakuja kutoa faida pia kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, kwa sababu nimeshuhudia mashamba ya mpunga ambayo yanatokana na haya maji yanayokuwa treated na mamlaka ya maji ya Moshi. Kwa msingi huo, ningependa niendelee kuwa encourage mamlaka ya maji ya Moshi kuendelea kuvitunza vyanzo vya maji vinavyozalisha maji kwa ajili ya mji wa Moshi, lakini pia waendelee kutunza na eneo hili ambalo wanalitumia kwa ajili ya kuyatreat yale maji machafu kwa sababu ya manufaa ambayo ninayaona. Kubwa ambalo ningependa niwahimize ni kuhakikisha kwamba hivi vyanzo vya maji wanavitunza, lakini pia yale maeneo ambayo yanahitaji kutafutiwa hati wajaribu kutafuta hati, na eneo hili bahati nzuri nimeambiwa kwamba lina hati tayari, lakini nafahamu kwamba huwa kuna watu wanapenda kuvamia maeneo ya taasisi za serikali. Kwa ambacho nawaomba na niwasihi sana watu wa mamlaka ya maji ya Moshi ni kusimamia kuhakikisha kwamba hakuna wavamizi wanaokuja kuvamia maeneo haya. Asije mtu kujaribu, na hasa wafugaji na wakulima. Naomba sana na wenyewe waelewe kwamba haya maeneo yako kwa faida yao. Lakini kitu kingine ambacho ningependa ni washauri mamlaka ya maji ya Moshi. Maji mengi nimepata taarifa kwamba yanatoka mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo ningependa washirikiane na KINAPA kwa maana ya Kilimanjaro National Park, ambao ndio watunzaji wa mlima Kilimanjaro, ili kuhakikisha kwamba ule mlima unaendelea kuhifadhiwa na maeneo yake, kwa sababu bila mlima Kilimanjaro na wasiwasi tunaweza tusipate maji haya ambayo tunayatumia kwa mji wetu wa Moshi. Lakini mlima Kilimanjaro nafahamu kwamba ndio uti wa mgongo karibia kwa maeneo mengi ya mkoa wa Kilimanjaro, kwa sababu mabonde mengi ya mkoa wa Kilimanjaro yanatumia maji yanayotoka mlima Kilimanjaro. Kwangu mimi ningependa mamlaka zote ndani ya mkoa wa Kilimanjaro zinazohudumia masuala ya maji zijaribu kuiga muundo na utendaji wa mamlaka ya maji ya Moshi kwa jinsi ambavyo nimeshuhudia wanavyofanya kazi yao kwa umakini, lakini pia wanaofanya kazi yao kwa ustadi na jinsi walivyojaribu kulinda vyanzo na maeneo yote ambayo yanawahusu. Taasisi zile za serikali ambazo zinadaiwa yalishatolewa maelekezo siku nyingi, ni kwamba madeni yale yawe yanaingizwa kwenye bajeti ya serikali ili mwisho wa mwaka yale madeni yawe yanalipwa moja kwa moja kwenye mamlaka zinazohusika. Kwa hiyo hata hili deni ambalo nimesikia linalodaiwa kwenye baadhi ya taasisi za serikali, tutashauri wizara zinazohusika ziweze kulifactor deni hilo kwenye bajeti ya serikali ili iwe ni moja kwa moja zinalipwa kwenye mamlaka kama ambavyo ilishatolewa maelekezo. Halitakuwa jambo jipya. Maelekezo hayo siku nyingi tu, mimi kwangu na taarifa hizo.
Lakini pia tunao mkakati wa kuhakikisha kwamba haya madeni sasa hayakui kwenye hizi taasisi. Tayari sisi kama mamlaka ya maji tumeshanunua mita 443 ili kuhakikisha kwamba taasisi ambazo zinatumia maji bila kulipa tunazifungia mita za prepaid ili kuhakikisha kwamba haya madeni hayakui. Tayari tunazo mita store mita 443, na tuko na mazungumzo sasa na hizo taasisi ili kuhakikisha kwamba tunaziwekea mfumo ambao Utawezesha ufungaji wa hizo mita kwa vile mfumo uliopo sasa ni wa mita moja, kwa ili uweze kufunga mita zile inatakiwa kila nyumba iwe inajitegemea na mita yake. Kwa mfano polisi, kwa mfano ofisi ya RPC, wakazi wanao maaskari wanaokaa pale wanatumia mita moja na ziko nyumba nyingi, kwa lazima ziwekwe kwenye kila nyumba kuwe na mita yake. Na sasa lazima kuwepo na mfumo wa kuwezesha ufungaji wa huo mita ambao kwa kiuhalisia ni kwamba wanatakiwa wao sasa wagharamie ili sisi tuweze kuwafungia hizo mita ambazo sisi hizo mita tumeshazinunua. Mita moja ni gharama sana, tumenunua zaidi ya shilingi 350,000. Kiukweli madeni kwenye hizi taasisi za serikali yanatuathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza hatuwezi kuondoa huduma ya maji kwenye hizo taasisi kwa sababu ni taasisi ambazo ni nyeti, kwa mfano magereza au CCP, na tumekuwa tukifanya ufuatiliaji wa karibu sana kwenye hayo madeni, lakini tumekuwa tukipata tu ahadi kwamba tutawalipa. Ni vizuri tukaona ni vyema akafahamu kiongozi wetu wa kimkoa kwamba tunayo changamoto hiyo. Pengine bilioni 3 sio hela kidogo, ukiipata leo manake ungeweza kuboresha huduma zaidi, hasa haya maeneo ambayo serikali inatamania yawe na huduma sawa sawa na maeneo ya hapa mjini, haya maeneo ya pembezoni mwa mji. Kwa kupata hizo fedha ambazo sisi tunatoa huduma kwa wenzetu taasisi za serikali, itatuongezea nguvu sisi kama taasisi kuhudumia maeneo ambayo yanahitaji huduma kwa wananchi.